Sababu nilikuwa busy sana na usajili wa Simba. Mimi muda mwingi, yani simu mpaka sasa hivi bado iko mikononi mpaka pale ambapo nahakikisha Simba imepaa imekwenda zake wapi? Misri. Mimi niko busy sana na usajili wa Simba, siko busy na usajili wa timu nyingine yoyote.
Wameshusha kifaa kipya kinaitwa Abubakar Khomeini. Unaambiwa ni noma huyo.
Nimesema niko busy na usajili wa Simba,
Kwa hiyo ya Yanga,
siko busy na usajili wa mtu mwingine.
kwa hiyo ya Yanga huyaoni.
Nilikuwa silali na kesha kwenye simu kuangalia leo mwamba gani anashuka. Mara unakuta Joshua Muntari. Ukisinzia kidogo leo nani anaambiwa? Charles Mukwala. Ukiwa kidogo nani? Kangu Kadebora. Kidogo Yusuf Kagoma. Brother, niko busy na Simba.
Lakini kuna maneno kama mwana Simba unayasikia kama shabiki wa soka anapomsikia Ahmed Ally akisema kwamba kelele zao zimeisha, sasa tunaanza wakubwa kutambulisha, na wakaanza kumtambulisha Boka siku ya jana, lakini leo wamemtambulisha Abubakar. Kwa hiyo ni wakubwa wameanza kama ambavyo anasema yeye. Wakamtambulisha Clatous Chota Chama alikuwa wa mwanzo kabisa. Kwa wakubwa wameanza kama msemaji wao anavyosema. Unakuwa kama Yanga ni wakubwa. Kwa hiyo mambo haya ya Kisugu.
Mimi nafikiri jibu langu bado liko pale pale. Kama nilivyosema awali, niko busy na Simba, siko busy na mtu mwingine. Labda niulize baada ya siku 4, baada ya kuona Simba sasa imefika pre-season, hapo inawezekana kama utafikiria, lakini mentality yangu inaniambia tuna Simba Day.
Na baada ya hivi ukimsikia mtu anakuambia kwamba kwa Debora, yule mchezaji wenu ambaye ametangaza juzi jana, Debora anakuambia kwamba huyu pale FC Lupopo, St. Lupopo alikuwa ni chaguo la pili. Chaguo la kwanza alikuwa ni yule beki ambaye ametangazwa jana wananchi, Boka. Wanakuambia yani hapa kuna watu wanakuambia hapa wana mashaka kwa sababu chaguo la kwanza kaenda huko, chaguo la pili huko.
Simba maana kumleta tuna mashaka naye. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine amejitokeza kuwa na mashaka nao, it's okay. Simba tufanye jambo kwa ajili ya mtu mwingine. Simba tunafanya jambo kwa ajili. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mashaka, umashaka wake abaki nao. Sisi mashabiki wa Simba, sisi wanachama wa Simba, sisi wakereketwa wa Simba, kazi yetu ni hii moja, ni kuisupport Simba Sports Club. Slogan ya Simba, Simba nguvu.
Moja. Kwenye kikao ambacho kilifanyika cha viongozi pamoja na wachezaji, kikao cha mwanzo, wanakuambia kwamba mafundisho ya awali ya wachezaji kuijua Simba Sports Club. Kuna wachezaji hawakuonekana, Aishi Salum Manula hakuonekana kwenye kikao kile, lakini pia hakuonekana Sadio Kanouté katika kikao kile. Picha zilikuwa zinaonekana, hawakuonekana wachezaji pamoja baadhi baadhi pale. Watu wakisema hawa vipi bwana, hivi wanaweza kutufichulia labda golikipa namba 1 Tanzania 1 Manula yuko wapi?
Namheshimu sana goalkeeper mzuri, lakini hilo jambo ambalo niuliza niseme tu kwa ufasaha na ukomo,
Lakini kikao kile ambacho kilihusiana na viongozi wote ndani ya Simba pamoja na wachezaji, unaweza ukakitafsiri vipi au nadhani kina maana gani kabla ya msimu kuanza?
ni jambo jema na kilikuwa kikao kizuri na kimekuwa kikao chenye manufaa makubwa, kwa sababu kwanza kikao kimeendeshwa kwa mara ya kwanza na mwenyekiti wa bodi, kwa maana anazungumzia mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Bahati nzuri katika kikao pia nimeona watu ambao mimi na respect sana kwenye football. Nimeona Kasim Mohamed Dewji, nimeona Mohamed Kigoma, nimemuona Swedi Nkwabi, nimemuona mwenyekiti Murtaza Mangungu, nimeona wengi. Kwa hiyo kikao kimekwenda kutengeneza taswira. Kabla kile kikao kulikuwa na maneno mengi nje yanazungumzwa kwamba watu wako separate, wako watu hivi, sio? Lakini kile kikao kimetuonyesha kwamba namna ambavyo umoja uliopo ndani ya Simba.
Sio kama kikao kile ndio kimeenda kutengeneza umoja baada ya tangu hapo kwa mara ya pili.
Sasa kama kimekwenda kutengeneza umoja, kikao kilikuwa kizuri kibaya?
Kizuri.
Na ndio maana nikasema kikao kimeleta tija. Kwa hiyo sisi wana Simba kazi yetu iko pale pale. Tunasimama na slogan ya Simba, Simba nguvu.
Simba nguvu moja. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, ikiwa wekundu wa Msimbazi leo mnapanda mwewe kuelekea nchini Misri katika jiji la Ismailia kuweka pre-season yenu.
Niwaambie wana Simba, Tumebakiza siku chache sana kwenda kwenye mwezi wa 8. Tumebakiza siku chache sana kwenda tarehe 3 mwezi wa 8 kwa maana ya Simba Day. Nasi mashabiki wa Simba ndio tumekuwa mashabiki bora kuliko shabiki mwingine wote kwenye bara la Afrika. Niwaombe sana mashabiki wa Simba kwenye Simba Day, inatakiwa twende kuendeleza ubora wetu. Sasa hivi wana Simba, kazi kubwa ni kupita tawi kwa tawi kwenda kuhamasishana, tawi kwa tawi kwenda kuambizana. Shughuli iwe shughuli, lazima ashughulike mwenye shughuli. Tusisubiri kuambiwa, tusimsubiri msemaji aseme. Simba si ya mtu, Simba ni ya watu, na wenye Simba ndio sisi. Kubwa ni waombe mashabiki wa Simba, kubwa ni waombe wanachama wa Simba, twendeni tukaambizane, twendeni tukakumbushane kwamba tarehe 3 mwezi wa 7 tuna tamasha kubwa. Sisi wana Simba ndio waanzilishi haya matamasha, na ndio maana kuna wengine walitamani waanze, lakini baada ya kusikia master plan anaanza wakasema ngoja tusubiri tuangalie master plan atafanyaje ili na sisi tufanye. Sasa twende tukaonyeshe kile ambacho sisi tutakachokifanya, watu wengine wakiamua kuiga wafanyeje? Washindwe. Na nichukue nafasi hii niombe management ya Simba. Najua timu inasafiri na mambo mengi. Tunahitaji tiketi za Simba ziuzwe mapema. Ikiwezekana waanze kuuza kesho, ili kabla ya mwezi wa 8 tiketi sold out.
Mapema sana. Mvunje historia ambayo mliweka rekodi mwaka jana.
Unakosaje mwana Simba kwenda kumwangalia James Mukware? Unakosaje mwana Simba kwenda kumwangalia Yusuf Kagoma? Unakosaje kwenda kumwangalia Fernandes Deborahs? Unakosaje mwana Simba? Kikubwa tumuombe mzabuni wa jezi Sunderland the only one. Jana nilikuwa naangalia ametoa clip, anasema nakuja kuleta jezi za mfano kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunamwambia tuko tayari kuzipokea, isipokuwa tunahitaji kwenye muda mwafaka. Na nimwambie Sunderland, nimepata simu takriban 280. Nimepata simu kutoka Mombasa, nimepata simu kutoka Kilwa, nimepata simu kutoka Mtwara, nimepata simu kutoka Mbeya, nimepata simu kutoka Shinyanga, nimepata simu kutoka Sumbawanga. Watu wanahitaji jezi mapema. Nimuombe sana Sunderland the only one, niko chini ya miguu yako brother, tunahitaji jezi mapema. Tunahitaji kwenda kwenye salon na nini Simba Day tumependeza. Kwa niwaambie wana Simba, ima wana Simba, tarehe 7 mwezi wa 3, tarehe 3 mwezi wa 7, mwezi wa 8 tukutane katika uwanja wa Benjamin William ili kwenda kuadhimisha siku Simba Day. Tunapokwenda kwenye Simba Day kuna siku ya wiki ya wana Simba. Tunakwenda kuitumikia jamii kwa namna moja au nyingine, tujitokeze ili kuhakikisha tunakwenda kutimiliza matakwa na malengo ya klabu ya Simba.
Kisugu anamaliza kwa kusema hivyo ya kwamba wana Simba, nendeni mkanunue tiketi mapema, lakini pia mpendeze na uzi wa Sunderland, ni mradi kwenda kuvunja rekodi ile ambayo mwaka jana mliiweka siku 3 kabla kwa Mkapa sold out. Kwa hiyo safari hii nadhani itakuwa rekodi itawekwa wiki moja kabla. Kisugu anamaliza kwa kusema hivyo. Kwa vitu vyote vilivyozungumza, usisite kuacha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukrani. Una kipi cha kuzungumza? Unadhani kipi ambacho viongozi wa Simba wamekidhamiria kwa usajili ambao wanaofanya?
Takriban miaka 12 iliyopita, lazima nikiri, mimi sijawahi kuona sajili bora kama mwaka huu. Miaka 12 iliyopita, na sajili hii ya mwaka huu lazima nikiri mbele ya kamera niseme Simba inakwenda kukamilisha mipango yake na project yake kwenye soka katika bara la Afrika. Leo jaribu kuvuta taswira, mindset yako, aina usajili waliofanya Simba, utaona kabisa Simba wana target. Umri mdogo, talent kubwa, Vijana ambao wanatumikia mataifa yao. Hii project tulitaka tuianze hapo nyuma, ila nahisi kuna vitu viliingiliana. Project hii ilishindwa kwenda kwa namna ambavyo tulivyotarajia. Papa Othman Sako, Peter Banda, yule mmali yule mrefu nani anaitwa yule
Sadio Kanouté.
Kanuti, tuliwachukua vijana kutoka Clatous Chota Chama, tuliwachukua vijana. Wamepeleka Simba kwa ya 10 kwa ubora katika bara la Afrika. Hii project tunaoendelea nayo kuona namna ambavyo Simba anakwenda kuwa bingwa katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo unapotaka kuniuliza kwa usajili, lazima nikiri ni usajili bora. Usajili ambao umezingatia nyanja zote za usajili ambazo timu inatakiwa kufanya usajili.
Wapo ambao wanazungumza wakiangalia kwa namna ambavyo Simba imefanya usajili wachezaji wake. Wapo wanakuambia kwamba si klabu fulani inashika nafasi ya 6, klabu fulani nafasi ya 8. Yaani kwa wachezaji ambao mmewasajili inaonyesha kwa asilimia kubwa hakuna mchezaji ambaye ametokea katika timu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza, yani zilizochukua ubingwa wala pia nafasi ya pili. Asilimia kubwa ni nafasi ya 5, ya 6, ya 7. Wengi wanaona kuna wasiwasi hapa, kuna mashaka. Hawa wachezaji wanatoka kwenye timu ambazo zinaonekana hazikufanya vizuri katika ligi zao.
Sisi hatujakwenda kusajili timu, sisi tumekwenda kusajili mchezaji. Hapa ndio shida. Shida hapa shule. Na watu wanajadili ya mambo kwa interest. Sisi hatujakwenda kusajili ASEC Mimosas. Tumekwenda kumsajili mchezaji kwenye ASEC Mimosas. Na ndio maana kuna muda mwingine unaweza ukakuta mchezaji timu yake imekwenda kushuka daraja. Timu imeshuka daraja, lakini mchezaji anakwenda kuchezea klabu bora. Kwa hiyo nenda kawaambie Kisugu anasema wao hawajakwenda kusajili timu, wao wamekwenda kusajili mchezaji. Na ndio maana leo ukiangalia ASEC Mimosas, ukiangalia hata Ofuoko ya Ghana, tumewachukua wao wachezaji, si ndio? Hao wachezaji wote wanatumikia timu zao za taifa kwenye hiyo klabu. ASEC Mimosas wachezaji wote wanatumikia timu ya taifa. Mchezaji tumemchukua sisi,
Anacheza timu ya taifa.
tumesajili mchezaji, tukusajili timu.
Kwa hiyo wazungumze tu kina Mwalimu Yanga, waendelee kuzungumza.
Uelewa mdogo, uelewa shida, uelewa shida.
Lakini Ally Kamwe wazungumze tu.
Vijana wa 2000 wa Instagram na Twitter ndio wanatusumbua na Facebook hawa. Unapowataja hawa kina mwalimu, unawataja vijana wa Instagram, vijana wa Twitter. Unapotaja kina Bodi Yanga, unawataja vijana wa Instagram, vijana wa Twitter. Ni vijana wa mwaka 2000 hawa. Nenda kawaambie Kisugu anasema hawajasajili timu, wamekwenda kusajili mchezaji.
Wanakuambia hiki ndio kipindi cha kutamba cha usajili. Lakini ligi inapoanza mambo yanakuwa magumu kidogo. Vilio, mara viongozi hawafai, mara benchi la ufundi halifai. Lakini kipindi cha usajili ukiangalia mwaka jana, msimu huu wana Simba ikifika kipindi hichi wamejipanga.
Unasema wewe, wamesema wao. Sasa sikiliza majibu, nenda kawaambie.
Wanasema wao hiki ndio kipindi.
Vilabu vyote duniani kabla ya ligi vinavyoanza kufanya usajili lazima vitambe, kwa sababu moja. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu kama mimi, siku zote katika maisha anaishi kwa imani, siku zote kwenye maisha anaishi kwa matumaini. Na ndio maana leo hata ukienda kumtafuta msemaji rafiki yangu wa JKT Tanzania Masau Bwire, ukimuuliza vipi usajili wako, anasema katika mwaka huu hamna klabu iliyofanya usajili bora zaidi ya JKT Tanzania. This is football. Wao walitamani situlie, waambie hawalii, wanafurahi.
Hivi yule striker mrefu kuliko goli aliyosema msemaji ameshatua.
Msemaji aliyesema bado yupo kabla hajasafiri, nenda kamwai, naweza kujibu hilo swali.
Kisugu, kocha Fadlu Davids, South Africa huyo. Mwalimu ambaye amechukua nafasi ya kocha Benchika. Mna matumaini naye wana Simba?
Na ndio maana tukamleta kwenye Simba. Laiti tungekuwa tuna matumaini naye, tulikuwa tuna sababu ya kumleta kwenye nini? Kwenye Simba.
Simba.
Tumezingatia vigezo vingi vya kumleta mwalimu yule. Leo mnajadili ana matumaini. Kule mlijadili kwa nini mmechukua wachezaji kwenye timu zao ziko nafasi ya 4 na nafasi ya 5. Lakini kwa nini huko mjadili mmechukua kocha msaidizi kutoka katika timu imekuwa mabingwa wa Morocco? Mbona mjadili?
Wapo na wasiwasi kwamba alikuwa
Nasema mbona mjajadili hilo?
kwamba
Kwa nini mmemchukua kocha kutoka kwenye timu ya 3 kwa ubora kwenye bara la Afrika? Mmesema hiyo? Kwa wachezaji mnasema eh?
Sasa sikiza niwaambie, Simba imeleta walimu kutokana na matakwa ya Simba. Hatumleti Simba mwalimu kwa matakwa ya timu nyingine. Sisi tumemleta mwalimu anaitwa Van Bro. Maarufu yule mwalimu alikuwa anaitwa nani? Kishi. Yule mwalimu tunamchukua, hajawahi kuwa kocha mkuu katika taifa lolote duniani. Kocha mkuu wa kwanza amekuja kupewa Simba. Alitufikisha robo finali ya klabu bingwa barani. Anatoka Simba anakwenda kutumikia. Project ya Simba ndiyo ilitupelekea tumchukue mwalimu. Moja, tunachokiamini uwezo wa yule mwalimu kwa namna ambavyo taaluma yake tunaamini kwamba inakwenda sambamba na vijana. Kwa hiyo mimi lazima nikiri mbele ya kamera niseme ni mwalimu sahihi
Ndani ya Simba.
ndani ya Simba. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwenye ligi ya NBC pamoja na mashindano ya shirikisho barani.
Hivi Mgunda anaweza kurudishwa kule kwa Simba Queens au ndo bye bye tena?
No comment.
Unavyoona wewe kama mwanachama, wewe mwanachama wa Simba bwana, nadhani kuna taarifa ambazo unakuwa unazipata. Kocha ambaye alikuwa kaimu nafasi ya Benchika kwa upande wake na yeye safari iko vipi?
Hakuna walimu na waheshimu wazawa kama Juma Ramadhani Mgunda. Lakini uwepo wake katika Simba niseme tu kwa fasaha, no comment.
Huna cha kuzungumza. Leo safari kuelekea nchini Misri kwenye pre-season Simba Sports Club. Unaona maandalizi nchini Misri yanaweza akaipa faida Simba?
Ya kubwa. Unajua pre-season hizi ziko kwa namna mbili, lakini watu mnaangalia kwa namna moja sana. Lakini vilabu vikubwa vyote duniani katika kipindi kama hichi lazima toka nchi moja kwenda nchi. Kusudio kubwa moja ni kuzidi kuibrand klabu yako, lakini kusudio la pili ni kwenda kutafuta namna ya utulivu, mwalimu kwenda kutengeneza misingi iliyokuwa bora ambayo anaelekea kwenye ligi iliyokuwa mbele yake. Na sisi kwenda Misri kukaa katika jimbo la Ismailia sio mara ya kwanza wala sio mara. Tunaamini ni sehemu bora, tunaamini ni sehemu sahihi, na tunaamini kwamba pre-season ya Misri matunda yatakuja kujibu muda sio.
Lakini misimu mitatu yote hii pre-season Misri mliweka, tena mkaweka pre-season Dubai kama sikosei, kitu kama hicho. Uturuki mlikwenda kuweka pre-season misimu mitatu yote, mambo yakawa magumu kwenu. Watani zenu ambao waliweka pre-season Avic Town misimu yote mitatu, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao. Huoni kama gharama nyingi zinatumika, lakini hakuna faida ambayo inaonekana?
Mimi nafikiri ungesikia jibu langu na kujibu la awali hukuwa na sababu tena kuuliza hilo swali. Nimesema pre-season ni sababu kubwa. Vilabu vingi vikubwa lazima vitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni lazima kutoka msimu.
Moja kubwa ni kutengeneza brand ya klabu yako, kuongeza ukubwa wa kuibrandi klabu yako. Leo Manchester United, Arsenal, AC Milan ni vilabu vikubwa. Je, vinakwenda pre-season au viendi? Manchester United toka wewe mtangazaji hujaanza kazi ya utangazaji, hakuna pre-season yote anafanyia Uingereza. Zote anatoka na apate makombe. Ameshakataa kusema labda mimi sipati kikombe siendi pre-season. Pre-season ina msingi mwingine. Arsenal leo wako wapi? Ujerumani. Wana miaka mingapi hawajachukua ubingwa? Wako mwaka ambapo Arsenal unawajua wewe hajakwenda pre-season. Upo.
Unataka kusema kwamba Yanga ambao hawaendi wao kwa upande wao.
Wao kwa mtazamo wao. Na ndio maana nikasema vilabu vikubwa vyote duniani kipindi cha pre-season wanatoka sehemu moja.
Umeona usajili ambao wanaofanya watani zako Young Africans wanashusha vitu. Na leo ni zamu ya Yusuf Kagoma kutoka Singida Fountain Gate ambaye ametambulishwa muda mfupi uliopita, kiungo mkabaji. Kisugu, wachezaji bado wanaendelea kushushwa ndani ya Simba Sports Club na leo ni zamu ya Yusuf Kagoma.
Ya, ni jambo linafurahisha, ni jambo ambalo sisi kama wana Simba tumelipokea kwa mikono miwili na naamini kwamba usajili umekwenda vizuri kwa 100%.
Leo tunachokisubiri kikubwa kuona namna wakati na muda unafika kwanza ligi ya NBC. Na imani nilikuwa namsikia mtendaji wa bodi ya ligi mwezi wa 8 tarehe 17 kidimbwendimbwe kinaanza katika viwanja mbalimbali. Kikubwa sisi kama Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa. Kilichotakiwa kikubwa hivi sasa ni kwenda kusupport ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wale wanakwenda kucompete na kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaleta jambo jema loka katika Simba. Lakini kimsingi tumefurahi wana Simba. Kwa sababu gani tumefurahi? Usajili umefanywa kitaalamu zaidi. Na kilichofurahisha zaidi jana, nafikiri kuona msikia mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo anasema usajili wetu umefanywa tafiti sana na wataalamu. Akataja baadhi ya nchi ambazo alioshirikiana nazo ili kuhakikisha kwamba usajili wa Simba unakwenda kukaa vizuri, unakwenda sawa sawa. Kikubwa ni muombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda mwenyekiti wetu, aendelee kumpa afya njema mwenyekiti wetu, na nimhakikishie kwa niaba ya mashabiki wa Simba, kwa niaba ya wapenzi wa Simba, tuko pamoja naye. Tutamwombea usiku, tutamwombea mchana, tutamwombea kipindi cha jua, tutamwombea kipindi cha mvua. Mwenyezi Mungu aweze kumlinda ili kuhakikisha anawapa faraja wana Simba. Na niwaambie wana Simba, hili nalisema kwa mahususi na ujumbe, wana Simba waelewe.
Kagoma
Kuna muda kuna watu wanakuja makusudi kutumika kuja kutuvuruga.
Simba
Kuna baadhi ya waheshimiwa walitoka hadharani na kuzungumza maneno ambayo stahili, baada wao kwa nafasi walikuwa nazo, baada ya kujenga Simba, wao ndio walikuwa wanaongoza kuja kuibomoa Simba na wao ndio walikuwa wanaongoza kuja kumshutumu mwekezaji wetu. Leo tunawauliza wako wapi? Wako wapi? Waandishi, nendeni mkawahoji. Ndio kipindi ambacho wanahitajika waje mbele, waje kuitengeneza Simba. Leo nani ametoa hata milioni 1, milioni 2 kusema mimi nasaidia katika usajili wa Simba? Nani? Hawa wanapokuja tusiwakubali, tusiwasikilize maneno yao. Hawaji kwa nia njema, wanakuja kwa nia ovu.
wakina nani hao Kisugu?
Wako waheshimiwa, nyinyi waandishi ndio mnakuwa vipaumbele kwenda kuwahoji. Leo nendeni mkaulize wako wapi. Mo anapambana peke yake, wao wapo? Wapo. Kuna muda tunatengeneza heshima kwa waheshimiwa hawa. Kwa kuna muda tunawaheshimu kwa vyeo vyao hawa. Na hatupaswi kutoa maneno makali kwa sababu dhamana waliopewa na Watanzania tunajua tunawaheshimu. Lakini ufike mahala kuna muda pia na wao watuheshimu sisi kama Watanzania, watuheshimu sisi kama wana Simba Sports. Wanatukosea. Walitoka hadharani hawa.
Msimu uliomalizika.
Wengine wakafikia mahala wakasema Mo ni mbabaishaji, mwekezaji haeleweki. Leo mwekezaji anakwenda kufanya kazi, wana Simba wanafurahi, wao wamejificha, si ndio? Wamekufa au wapo? Nendeni mkawatafute. Nanyi waandishi wa habari mnachangia.
Lakini Kisugu wanavyoongea si wanataka kuona Simba inarekebishika zaidi, Simba inakuwa bora zaidi.
Mwenye mapenzi ya kweli anaongea muda wote, anaongea muda wa shida, anaongea muda wa raha. Na wa shida ndio muda zaidi mzuri wa kwenda kusapoti, ya kwenda kutengeneza, kwenda kujenga. Hivi leo wana Simba wangesikia maneno ya baadhi ya waheshimiwa wale, Mo yupo? Nani angefanya usajili? Nani angemuona Yusuf Kagoma leo anakuja Simba? Nani angeona Charles Mukwala anakuja Simba? Nani angeona Joshua Mutale anakuja Simba? Nani angemuona Deborah Fernandez anakuja Simba? Hawaji kwa maneno brother, wanakuja kwa pesa. Wanakuja. Niwaombe sana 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 waheshimiwa hawa. Hatuna sababu ya kuwavunjia heshima, tunawaheshimu kwa nafasi zao.
Unataka kusema kwamba kwa wasajili ambao wanafanyika sasa hivi wamekaa kimya, wanasubiri matokeo.
Wao mwasikia wanazungumza.
Sasa mambo mazuri yanafanyika, wanazungumza
Kwa hiyo wao wanakuja kipindi cha matatizo, moto ukiwaka na wao wanamwagia mafuta uwake zaidi, si ndio? Wanakuja kutuona wana Simba hatuna mtazamo wote. Eti wanakuja kutuambia bora. Natukosea. Nyinyi kama kweli mna mapenzi ya Simba na machungu ya Simba, ndio kipindi hiki tokeni hadharani. Kama kweli mlikuwa mnazungumza kwa kutaka kujenga kwenye jema, njoeni basi kwenye kujenga na kwenye kusifia kwa wakati huu, ili tuwajue kwamba nyinyi hamna upande. Vipi nyinyi mnasubiri kipindi cha shida tu? Vipi nyinyi mnakaa kwenye kipindi cha matatizo ndio mnatoka hadharani? Njoeni mseme. Kama mnamponda kipindi cha matatizo, njoeni mumsifie kwenye kipindi cha raha.
Tajiri Mohamed.
Na nimwambie Mohamed, sio Wana Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wako pamoja na wewe.
Wako pamoja na yeye, mko pamoja na yeye.
Wanatukosea sana waheshimiwa hawa. Mimi nitasema moja, ni mwanachama wa Simba, lakini pili, sina hofu kwa sababu sisi tunapozaliwa hususan wenye imani ya Kiislamu, neno moja lazima tuambiwe, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanatukosea. Kama wanatumwa waseme wanatumika. Wako wapi?
Mambo mazuri yanaonekana ndani ya Simba, wako wapi?
Nani katokeza kuja kuonyesha kidole kasema bwana Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu ya Simba, hongera sana katika ile nilofanyia. Wapo. Tumewasoma na tunawajua. Na kumbe dhamira zao tumeshazielewa kwamba siku zote wanapokaa katika vyombo vya habari hawana dhamira nzuri na Simba Sports, wanatumika kuja kuchafua Simba Sports na kuiharibu Simba Sports.
Na kuiharibu Simba Sports. Turudi hapa kwa Kagoma, maana umeshazungumzia kwa wale ambao walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na Simba ya msimu uliomalizika. Hapa kwa Kagoma, unadhani ni mchezaji sahihi ndani ya Simba, umri miaka 28, kutoka Singida Fountain Gate kujumuika na Simba?
Ni maamuzi sahihi kumleta katika Simba katika kipindi cha sasa. Tunahitaji vijana ambao wana karibu ya kupambana muda wote. Historia ya Yusuf Kagoma, hakuna Mtanzania wa football aliyokosa kuijua Yusuf Kagoma. Sio sisi tu, hata kuna baadhi ya timu ndani ya nchi zilimtamani, lakini walishindwa kwa sababu ya makando makando yao.
Makando yapi na timu zipi?
Wanadaiwa. Iko klabu inadaiwa imeshindwa kumpata kwa sababu wanadeni ya fullback ya kushoto hawajalipwa Singida Fountain Gate. Huo ndio ukweli. Walikuwa wanalazimishwa wapewe release letter. Wamiliki wa Singida wamwambia hatuwezi kutoa release, wekeni mpunga mezani. Amekwenda Mohamed Dewji na watu wake, dakika 20 tu. Mwanaume kavuta dola, kapiga mka, biashara imeisha. Kagoma huyo leo anapanda mwewe.
Kwa hiyo Kagoma kaigomea Yanga.
Kagoma kagomea, unasema wewe lakini. Kaka, inaleta raha sana.
Lakini huyu ndo mchezaji ambaye katika wachezaji ambao wamesajiliwa katika kipindi hiki cha usajili dirisha kubwa, ndio inaonekana pekee yake ndio ana umri mkubwa.
Ya, ndio umri kweli umekwenda miaka 28, umri mkubwa. Lakini pia ni umri ambao bado anahitajika kutumikia kwenye mpira. Ndio maana nikasema unapokwenda kumzungumzia Yusuf Kagoma, unakwenda kumzungumzia mido tegemezi wa timu ya taifa ya Tanzania.
Hivi hii ndio ile mashine mzao ambao mlikuwa mnasema eh? Ndio hii Kagoma.
Ndogo hiyo inatumikia Tanzania, wa Tanzania zima milioni 60. Kwenye mido anasimamaga yeye pale. Kweli sio kweli?
Ndio.
Kwenye mido yeye chini pale anaunguruma. Yusuf Kagoma mwamba. Na ukimwita Yusuf Kagoma, malizia fundi wa mpira.
Kagoma fundi wa mpira. Kachekecha! Ona wapi ya? Kaika pembeni kijana.
Kaka, kuna mtu anakosa kupanda ndege wewe? Leo Yusuf Kagoma anaandika kwenye historia yake, anakwenda kuchezea klabu ya 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye vilabu 810 kwenye nchi 54, klabu ya 6 kwa ubora barani Afrika. Kagoma anakwenda kuvaa jezi ndani ya Simba Sports. Na tunamwambia Kagoma, huu ujumbe kwa Kagoma, mimi mdogo wangu nafahamiana naye vizuri, amekuja Simba. Wana Simba wanahitaji mataji. Walichokiamini wana Simba kwa Yusuf Kagoma ni mmoja wa watu atakayekuja kuchangia kuiona Simba inakwenda kuchukua taji ya ligi ya NBC. Tunahitaji kuona namna ambavyo anatoa jasho na damu kupambania Simba.
Ndani ya Simba.
Simba ni klabu kubwa. Unapopewa dhamana na kuaminika ndani ya Simba, nenda kaonyesha ulichokuwa nacho. Sisi tunaamini wana Simba, Kagoma ana kitu, na ndio maana tumeona sasa umefikia wakati Kagoma kitu alichokuwa nacho ameshawapa Singida. Sasa kuna wakati mwafaka ya kuja kutupa Simba Sports.
Kisugu, ukiangalia usajili wa Simba kwa ujumla.